Lamentations chapter 2 and verse number 19. This is not my message. I just felt to repeat it again. It was our key scripture during the overnight prayer meeting. The Bible says, arise and cry out in the night. At the beginning of the watches, pour out your heart like water before the face of the Lord. Lift up your hands towards him for the life of your young children who faint from hunger at the end of every street. It is going to learn how to pour out your heart unto God. Doesn't matter how much you pour out your heart unto men, it is for a while. That's why the Jeremiah wrote this scripture and says, rise in the night, pour out your heart before the Lord. He knows you. He can understand you. Bwana Yesu asifiwe sana. He finds Mary and Martha crying because of Lazarus. The other people were hanging out there waiting to eat and drink. But when Jesus saw the pain, the Bible says that Jesus wept. It is going to know that he knows us. He went through it all for us. He understands us more than any man can understand us. That is why we need to know how to pour out our hearts unto God. Look at this other scripture, very important. Just like this scripture down in Hebrews chapter number 2, verse number 14. This is why you need to be confident in Jesus. Inasmuch as then as the children have partaken of the flesh and blood, he himself likewise, that is Jesus, shared the same. He shared what we are sharing today. He went through the pain that we are going through today. He went through the torture that we are going through today. Why? That through death he might destroy him who had the power over death, that is the devil. Whatever pain that we are passing through, in every situation, Jesus was there. He knows us. He can understand us. Inua mkono, sema, thank you, Jesus. Say it like you mean it. Thank you, Jesus, because you understand me. Say it again, thank you, Jesus, because you understand me. Say it a third time, thank you, Jesus, because you understand me. Amen. Amen. There are things you may tell people and they will never understand you. But Jesus understands you. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. There are things you tell people and they will not understand you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus understands you. Kuna wakati ambapo watu wanakuangalia wanaona kama ni kufikiria haufikirii, but Jesus understands you. Amen. Hallelujah. Kuna wakati ambao unaweza pita hali ngumu mpaka watu wanaanza kuuliza huyu shida iko wapi? Jesus understands us. Amen. People may find you crying. They ask, si huyu ako na mshahara, si huyu ameajiriwa, si huyu ako na kazi nzuri, what is wrong? People may not understand. Jesus understands you. Doesn't matter what you are going through, Jesus understands you. Amen. Sometimes I hear people ask questions and I say, it is only God who understands people. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you, people may laugh at you one day. Pengine uko na shida, umefungiwa nyumba, watu wanaweza kuangalia wakuone wewe ni mjinga, pengine unatumia pesa vibaya, pengine haujui kuzitumia. But let me tell you, some things people go through you may never understand. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu huenda wasielewe. Hallelujah. But I thank God that there is a God in heaven who understands us. Bwana Yesu asifiwe sana. Some of us have so many things hanging around us. Amen. But Jesus, this Jesus in heaven, this Jesus in heaven, he knows us. He knows our seasons. Amen. He knows our times. Praise the Lord. And he will see us through. Let me give you 2-3 points before we close. Last Wednesday nilikuwa nafunza juu ya the power of discernment, the spirit of understanding, gaining understanding, which is very important. The spirit of discernment. Na nikasema ya kwamba we need to have the spirit of understanding or the spirit of discernment. We need to discern spiritual things. Tunahitaji kupambanua na kuyaelewa mambo yaliyo ya kiroho na kuyatofautisha na mambo yaliyo ya kimwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. We read this last Wednesday. Maybe we can just look at it briefly. 1 Corinthians 2:14. Are we there? But the natural man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them, because they are spiritually discerned. Lisema ya kwamba kuna mambo ambayo ni ya kiroho ambaye mtu aliye katika roho huenda asiyaelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu aliambia Nikodemo ya kwamba watu walio katika roho hawaeleweki, ni kama upepo ambao unavuma lakini hauwezi kuelewa unatoka wapi ukielekea wapi. Mambo ya kiroho hayasomwi katika vitabu. Mambo ya kiroho hayasomwi katika daftari fulani. Praise the name of the living God. The spiritual things are discerned. They are caught in the spirit. Praise the name of the living God. Na mara nyingi watu walio katika mwili wanaona watu wa kiroho, wanaona pengine ni kujifanya. Unaweza fanya vitu waone hii ni kujipendekeza, hii huyu alikuja kutuonyesha. Ni kwa sababu watu wa kimwili hawawezi kuelewa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanalewa na Roho Mtakatifu, na mimi wanakaa saa ingine na hapa najiuliza, kwani watu hawatamani hizi vitu wakati wengine wanalewa kila wakati na Roho Mtakatifu? Kuna wengine ingawaje wana ushuhuda wa kuokoka miaka 25 iliyopita, hawajawahi kuwa na experience in the spirit even one day. Bwana Yesu asifiwe sana. They have no spiritual experience. Ndio sababu wengine wanapoona watu wanalewa katika roho wanasema, hawa ni kujifanya, hawa wanataka kuonyesha. Kwa sababu gani? Watu walio kwa mwili hawawezi kuyaelewa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. This natural man cannot perceive the things of the spirit. Kama kuna kitu tunastahili kujiombea ni Mungu atusaidie kuwa na discernment, kukua katika kuyaelewa mambo ya kiroho. Sababu tunaweza kuelewa theolojia, tunaweza kuelewa vitabu tunavyosoma, lakini mambo ya kiroho, Wafarisayo walikuwa ndio watafsiri wa sheria hata za Musa. Musa alipeana 10 commandments. Wafarisayo wakazigawa zikawa over 600 commandments, so sharp katika mambo ya sheria. Lakini hata Yesu akikuja hawangejua huyu ndiye mwana wa Mungu. Wangeweza kuwa na uwezo wa kutafsiri sheria wakitumia akili, lakini hawakuwa na uwezo Wa kujua yule tumekuwa tukizungumzia kwenye sheria ndiye huyu, hawakumjua. Natamani Mungu atusaidie tukaelewe mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema namba 2, jambo la pili tunastahili kuelewa in the spirit is the understanding of times and the seasons. Ni vizuri kuelewa our times and seasons, and we read First Chronicles chapter 12 and verse number 32 that says the sons of Issachar, the sons of Issachar walikuwa na uwezo wa kuelewa the times and what Israel should do. First Chronicles chapter 12 verse 32. First Chronicles. Of the sons of Issachar who had understanding of the times to know what Israel ought to do. Let me tell you, we need to understand the times. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Today nilikuwa nimealikwa kwa mbunge kushuhudia MCAs wakiapishwa. And when I was sitting there, I saw our MCA, Anthony Wambui Theuri. Tony came here at the beginning of the year. Alipokuwa anakuja kutujengea hizi madirisha. And when he came in the church, he saw this banner. And he stood here, akaisoma, akaisoma, akafika mwezi wa 8, the release of new names, akaipiga picha, akakaa hapo, amesimama, ameiangalia, niambia mchungaji, unajua kwa nini nilikuja hapa? Ni kwa sababu mwezi wa 8 Mungu atabadilisha jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. We were standing here and talking with him. And as the elections were coming nearer, every time tukiongea naye kwa simu ananiambia, mchungaji, naamini Mungu mwezi wa 8 Mungu atabadilisha jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. We went to the elections, to the nominations, and every time nampigia simu namuuliza, Tony, how are you doing? Niambia mchungaji, ninaamini Mungu anabadilisha jina langu. It is good to catch the prophetic. Mara nyingi wanakaa nauliza, watu wanatoka nje wanakuja hapa, mtu tu anasoma hiyo banner, maisha yake inabadilika. Mwingine anakaa hapa Januari mpaka Disemba, no change. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. And today nikiwa pale kwa mbunge naangalia Tony akikula kiapo cha kuwa MCA, nasema surely there is a God who changes names. Above that, kafika tukaambiwa sasa is the time wanaenda kuchagua the speaker and the deputy speaker. And I was saying we need to understand the times. Kama Anthony Wambui Theuri leo ndiye deputy speaker wa Laikipia County, then there is a God in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Then there is a God in heaven. Amen. There is a God who changes the lives of people. I refuse to remain where I am. Nasema nakataa kubaki mahali nilipo. I refuse to remain where I am in the name of Jesus. Kama ni kuamini Mungu kunafanya watu maisha yao ibadilike, I choose to trust in this God forevermore. Somebody shout and good hallelujah. Somebody shout and good hallelujah. When I was watching the deputy president, not hi, deputy president haijatoka kwa kichwa. When I was watching the president in New York addressing the United Nations Council, and I saw the wife Her Excellency Rachel Ruto. Yaani nakaa hivi nauliza, huyu ni huyu mama tulikuwa tumeketi naye kwa ofisi hapa akikunywa maji hapa kwa ofisi liki. Today she is being received in America like yani ninasema kweli, kama haya mambo yote inatokana na kuamini Mungu, then you need to trust in God. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm saying kama kuna kitu tunastahili kuelewa, it is the season we are in. Let me tell you the season that we are in. It is the season ambayo Mungu anainua watu ambao hawangefikiriwa wanaweza kuinuliwa. Amen ni mbili because you still don't believe what I'm saying. I'm saying I pray that like the sons of Issachar, you will understand the times that we are in. It is a season that God is lifting people who are rejected by men, people who are forsaken by men. Watu ambao watu walisema hawa hawawezi kuwa chochote. Majira tunayoishi sasa hivi ni majira ya Mungu kuchukua vilivyokataliwa, aibishe vilivyoheshimiwa. Ni majira ya Mungu kuchukua vilivyodharauliwa, aibishe vilivyopewa heshima. Oh my God, I pray that I shall not be left back in this season when God is changing the lives of people. I refuse to be left behind. Huyo Mungu ainuaye kutoka kwa majivu aketishe na wafalme, that is my God. Let me tell you, kuna mambo Mungu huenda akafanya si kwa sababu ya hao watu, ni kwa sababu ya kanisa kuelewa the season that we are in. Praise the name of the living God. It is so that the church can understand the season that we are in. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a season to seek God. It is a season to tell God, here I am. Praise the name of the living God. Hallelujah. 2 weeks ago, the governor called us, a few pastors, and we went to his place. And I was looking and saying, surely, watu wa Mungu tunastahili kujifunza mambo mengi sana. If this man, the governor, ambaye anasema, please pastors, forgive me, I had to call you at this late hour of the day because tomorrow I'm supposed to be flying to where and where. And after saying all those things, the man kneels down so that we can anoint him with the oil. We. Bwana Yesu asifiwe sana. And he's saying, please pray for me because I don't know what to do without God. I pray that we understand the times. Hizi sio siku za kiburi. Amen. Mambo haya yanafanyika kuonyesha watu ya kwamba haya sio majira ya watu wa kujiinua. Haya ni majira ya watu waendao chini, Mungu awainue. Haya ni majira ya watu ambao wanasema Mungu, bila wewe siwezi. Haya ni majira ya watu ambao wanasema God, yule mwingine ni bora kuliko mimi. Amen. Haya ni majira ya kuangalia na kusema I am nobody without God. And I pray that God will help us as we go down. The Lord will lift us up in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. I pray that the church will understand. I'm not a politician, lakini I'm learning a lot from what is happening in the Kenyan politics today. Mungu anatufunza vitu. Kanisa, Mungu anatufunza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The governor of Nairobi is Honorable Sakaja. After going through hell, kesi kotini asisimame. When he won, he went to church. And when he arrived in that church, he saw a guitar. Guitar ikiwa imewekwa hapo. The man said, if God can bring me this far, then I can play this guitar in the church. And when bodyguards are saying, oh, governor, the man just walks and picks the guitar. And as the praise and worship is singing, he begins to play the guitar.
And he says, Jesus, it is only you that has brought me this far. How I pray that we shall understand the seasons that we are living in. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifikiria wewe ni kitu, kuna watu ambao wangekuwa watu lakini wanajiona wao ni nothing. It is only God who is making them to be who they are. Praise the name of the living God. May we have the discerning of times. Give me some 10 minutes. I know our time is over. Give me 10 minutes. Let me share what this third point, and then we shall go home. The third discernment that we need to have is to discern the operating spirits. Tunastahili kuelewa ni roho gani zinafanya kazi katika maeneo na watu wanaotuhusu. Tunastahili kuamini Mungu ya kwamba you enter into a place and discern the spirit that is at work in that place. Tunastahili kuamini Mungu ya kwamba tunaweza kuingia in a church na tuelewe ni roho gani anafanya kazi mahali hapa. Discerning the spirit in operation. Ninaomba Mungu atupeleke viwango ambazo tutaelewa ni roho gani zinafanya kazi ndani ya watu ambao waliotuzunguka. Kwa sababu kama kuna kitu kinatuchelewesha, kama kuna kitu kinatuweka chini, it is associating with the people ambao wanafanya kazi na roho zilizo tofauti kabisa na mahali unaelekea. Mtu anazungumza nawe vizuri sana, mtu anaongea nawe vizuri sana, mtu anajipaka mafuta, mtu anakuwa mzuri, lakini roho iliyo ndani yake ni kinyume kabisa na mahali unaelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu atusaidie kuelewa roho zinazofanya kazi around the people who talk to us. Watu wanaojionyesha ni wazuri. People will come speaking to you, but at the end of the day there is a spirit behind. Are you hearing what I'm saying here today? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu atakuja kwako akupatie stori za watu, akuambie mambo ya watu kanisani, lakini mwisho wa mambo yote ni kwa sababu anahitaji shilingi 100 kutoka kwako. I pray that God will help us to understand the spirit that is working in people. Ya kwamba mtu anapoanza kuzungumza utaelewa this spirit, it is against what. Roho zako zipitane na roho yake. You know spirits can crash. Are you hearing what I'm saying? Roho ukataana. Roho inaweza kukataa hata kama ile maneno unaambiwa ni mazuri, lakini roho yako ndani inasema hii mambo hainiingii. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray for you that your spirit will reject every contrary spirit in the name of Jesus. That your spirit will resist every contrary spirit in the mighty name of Jesus Christ. I pray that your spirit will resist every contrary spirit in the name of Jesus Christ. That whenever somebody tells you twende nikununulie lunch, unaweza sikia hii si mambo ya lunch, na umwambie niko sawa, hata kama haujakula siku mbili. But you can feel in yourself this is not about lunch. Hallelujah. Mtu anaweza kuambia twende pamoja, tutembee, twende town, na umwambie leo sikuwa nivukie hapa, nilikuwa nataka kuzunguka ya polisi, kuna mahali nataka kupitia. Hallelujah. Kwa sababu roho imekataa.
Na kuombea Mungu akusaidie usiku wa leo ya kwamba may your spirit resist every contrary spirit in the name of Jesus Christ. Sio lazima usikilize kila kitu unaambiwa, sio lazima utembee na kila mtu, si lazima ukunywe kila chai unanunuliwa. Kama roho yako inakataa, wachana nayo. Hey, nasema roho yako ikikataa, wachana nayo, kwa sababu every spirit, every action has a spirit that is working behind it. First John chapter 4. Quickly, our time is really running here. First John chapter 4 and verse number 1. First John 4. Beloved, do not believe every spirit, but test every spirit whether they are of God. Beloved, just remain there. Just remain there. Do not believe, do not believe, do not believe every spirit. Do not believe every spirit. But do what? Test. Look at your neighbor and tell your neighbor, test them. Si uangalie mtu mwambie, test them. Every person has a spirit. Test them. The Bible says, do not believe. Before, kabla haujaamini, test that spirit. Test that spirit. Test that spirit. Let me tell you, I'll be speaking much this on Sunday. You know, the way I need the Holy Spirit to run this church is the same way you need the Holy Spirit to operate your business. Sijui kama unaelewa kile nasema. Maana kuna watu ambao hufikiria ya kwamba pastor ndiye anastahili kuwa amejawa sana na Roho Mtakatifu. Let me tell you, for me to survive as a pastor here, you need the same spirit to survive in that office. Vile ambavyo nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie kuelewa ni nani anaweza kuwa kinyume na huduma hii, ndivyo unastahili kuwa na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa ni nani huyo aliye kinyume na biashara yako. The same spirit that I need to do my ministry is the same spirit that you need to do your business. Mungu ataniongoza kwa ajili ya kanisa, Mungu akuongoze kwa ajili ya ofisi yako. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, useme pastor ndiye anastahili kujawa, ndiye anastahili kuwa na Roho Mtakatifu. Let me tell you, watu watakupangia mambo kwa ofisi yako bila kujua na wakuangamize. The same spirit that I need here is the same spirit you need in the marketplace. Mahali unaenda kazini, unahitaji huyo huyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Vile ambavyo nahitaji Roho anisaidie ili kwamba kanisa ikue, ndivyo unahitaji huyo huyo Roho akusaidie ili kwamba kazi yako ikue. I'll be speaking this on Sunday about the same calling, the same grace, the same Holy Spirit. Let me tell you, vile huyo huyo Roho ambaye niliomba Mungu saidia watu waweze kuja kanisani. Let me tell you, the same same prayer, the same same Holy Spirit is the one you need to pray asaidie watu wakuje kwa biashara yako. There is no, hakuna roho wawili, ni huyo huyo mmoja. Yule anaoperate hapa kanisani ndiye anastahili kuoperate kwa nyumba yako. Vile ambavyo nahitaji Roho wa Mungu anisaidie ya kwamba mchawi akiingia kwa ile mlango apate kuchanganyikiwa, ndivyo unastahili kuwa na huyo Roho kwa nyumba yako, ya kwamba mtu muovu akiingia kwa nyumba yako mipango yake isambaratike kwa jina la Yesu. I pray for you in the name of Jesus. May you receive the spirit of discernment. May you receive the spirit of discernment. May you receive the spirit of discernment In the name of Jesus Christ, hautadanganyika ukiwa na huyu roho awezaye kuona vitu ambavyo macho ya kawaida haiwezi kuona. Ndio maana mama mmoja in the book of 2 Kings chapter 4 verse 8 anaona Elisha, anaambia bwana yake, huyu mtu, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Si kumaanisha mzee hakuwa anamuona, mzee alikuwa anamuona. Macho ya mzee haikuwa kipofu, alikuwa anamuona, lakini mama alikuwa na macho tofauti ya kiroho ambayo anaangalia bwana yake, anamwambia mzee, huyu mtu upita hapa, huyu si mtu wa kawaida, kuna kitu tofauti kilicho ndani yake. Kumbe kuna macho ambayo ilisaidia huyu mama kuona, ili kwamba aone, ajengee huyu mzee mahali pa kukaa, kwa sababu kupata kwake mtoto kuko ndani ya huyu mzee. Are you hearing what I'm saying? Kama huyu mama hangejua huyu ni nabii, angekufa bila mtoto. Alipofunguka macho ya kiroho, akaona huyu ni nabii wa Mungu, akasema, mzee, tujengee huyu mtu nyumba hapa. Kila wakati anapita hapa, akuje alale hapa, kesho aendelee na safari yake. Baadaye ndiye Elisha akauliza mama, nataka nikusaidie, ni nini hauna? Mama anasema niko sawa. Nabii anaita Gehazi, anamuuliza Gehazi, huyu mama tutamfanyia nini na hii kazi yote ametufanyia? Gehazi anamwambia huyu mama hana mtoto. Kama macho ya huyo mama haingefunguka ya kiroho, hangepata mtoto. Ni vizuri kuelewa ni roho gani inafanya kazi ndani ya watu. Praise the name of the living God. Let me say this with all due respect. Usipoelewa ni roho gani anafanya kazi ndani ya mchungaji, hautawahi pokea chochote. Ndio sababu mtu mmoja ataingia hapa, statement moja, August, list of names, leo ni deputy speaker wa Laikipia. Mwingine akae aonange, huyu tu, huyu ni mzee tu, huyu tunamuona kila Sunday, na unabaki hapo. Katika siku za yule mama kulikuwa na wengine wengi ambao waliisha bila watoto, kwa sababu hawakutambua Elisha amebeba watoto ndani yake. Hawakujua ya kwamba ndani ya Elisha kuna watoto. Hawakutambua ya kwamba ndani ya huyu mzee kuna watoto. Ndio maana hawakumjengea, hawakumtengenezea chochote. Lakini mwanamke mmoja akaona mtoto wake ndani ya Elisha. I pray for you in the name of Jesus. May you see where your things are. May you recognize what God is speaking to you tonight. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoelewa ni nini Mungu anakuzungumzia, hautawahi pokea chochote. Utaniangalia uone, huyu ni pastor. Hata pastor ni wengi. Hata pastor ni wengi. Unakaa hapa, mwingine anakuja, maisha yake inabadilika. Today somebody called me, hata simjui. Niambia, pastor, I want to see you. Nikamuuliza, iko nini ndani? Mimi simjui mpaka saa hii simjui. Kaniambia, nataka nikuone kwa sababu namba yako nimeitafuta kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na shida fulani fulani. Huyu hata anazungumzia, mimi simjui, mimi hata sijui anaongea juu ya nani. Kaniambia kuna dada fulani alikuwa na shida hii na hii na hii na hii, na ananiambia ulinena neno moja kwa maisha yake, maisha yake imebadilika. Hata mimi yangu nataka kuamini, nikuone tu hivi na macho, hata yangu ibadilike. Kamwambia dada, kuja kesho basi uone sura yangu, yako ibadilike hata wewe. Bwana asifiwe sana. So anakuja kesho, hakuji ni maombi kubwa. Niambie dada aliniambia ulisema tu, akaenda maisha yake imechange. I am in the same same problem. I just want to see you. You just say one word and I go back to my business. Mwambia sawa, kesho Funga kazi, kimbia hapa unione kwa sura, nikuambie enda, alafu uende basi. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu akusaidie kutambua maroho. Mungu akusaidie kutambua roho zinazofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati hauhitaji hata maombi mengi. You just need to recognize there is a spirit of prophecy in this man. Pendezwa na watu ambao mara nyingine wananipigia simu, niambia pastor, just say a word. Yani hauhitaji, sihitaji hata kufika hapo. Just say a word and I will go. Wacha tumalizie hii hapa. Naona saa zetu zimeisha sana. But I'm saying this, it is good to understand and to know the spirits that are operating in places and in people. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah anapita tu kwa barabara, anakuta mtu anaitwa Elisha. Biblia inasema hakummwagia mafuta. There is nothing indeed. Elisha alitoa nguo yake akarushia Elisha. Mtu ambaye ni wa kimwili angesema haleluya, leo nimebarikiwa na koti mpya. Amen. Nikitoa koti yangu hivi na tunapitana hivi tu nikurushie, mtu atasema hey, pastor leo aliguzwa. My God. Aliona ni vile aliona hiyo kashati yangu akakai vizuri, akasema niachie koti. Let me tell you, hakuna kitu ingine Elijah alifanya, lakini aliporusha koti yake hivi, Elisha akaishika. Aliona in the spirit, hii si mambo ya koti, hii si habari ya koti, kuna kitu nyuma ya hii. Akaanza kufuata Elijah. Elijah anamwambia hapana, rudi nyumbani. Namwambia hapana, kuna kitu ambacho kimeniguza, sio koti, kuna maisha yangu uko nayo, destiny yangu Elijah uko nayo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yangu Elijah uko nayo, sikuachi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tusimame kwa miguu yetu tuombe. Tutaendelea Jumapili. I'll be speaking these things on Sunday. Let's just stand up because I don't want us to be late more than that. Lakini naomba Mungu atusaidie tuwe na roho, that we may have the spirit of discernment. I will deeply speak about spirits operating in people, because spirits don't operate in a vacuum. Spirits operate in bodies. Roho hutumia miili ya watu kufanya kazi. Hallelujah. And I pray that God will help us. Just lift up your hand for 1 minute. I know our time is up, but just lift up your hands for 1 minute. Na umwambie Bwana, nisaidie kuelewa roho zinazofanya kazi karibu na mimi. Help me, oh God. Nisije nikatembea katika mwili, that I may not miss my opportunity, that I may not miss my time, that I may not miss what God you are releasing unto my life. Nisaidie Bwana, nikapate kuelewa roho zinazofanya kazi katika watu wanaonizunguka, katika watu ambao wananikaribia. In the mighty name of the Lord. Oh, that God, I will not be misled. Oh, that God, I will not miss my chance. In the mighty name of Jesus. Give me a discerning spirit. Just open your mouth and tell him, Lord, give me a discerning spirit. Give me a discerning spirit. Give me a discerning spirit. Please tell the Lord, give me a discerning spirit. In the mighty name of Jesus. Oh, my Father, nisiangalie watu katika mwili, bali nikawaangalie katika roho. Oh, my Father, oh, my God, nisije nikadisconnect na watu ambao wanastahili kunisaidia. Nisije nikadisconnect na watu ambao wanastahili kunisaidia. Oh God, help me that I may not look at people according to the flesh. I will not look at people according to their flesh, but I will look at the people according to the spirit that is working in them. In the name of Jesus. Mungu nisaidie nisije nikajitenga na watu wanaostahili kuwa wa kunisaidia, watu waliobeba destiny yangu. Oh God, help me, Jehovah, that I may understand That I may know, that I may have discernment, oh God. Sitatembea na watu kwa maneno niliyoyasikia juu yao. Sitatembea na watu kwa sababu ya vitu ambavyo wengine wamesema. Nisaidie Bwana, mimi nikawaelewe kivyangu. Oh my God, nipatie roho wa kuwaelewa kivyangu in the mighty name of Jesus. Oh my Father, help me, my God, that I may walk in discernment in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Help me, my God, help me, my Father. In the name of Jesus Christ, open my eyes, Lord, that I may see. Open my eyes, Lord, that I may see. Open my eyes, Lord, that I may see. In the name of Jesus. Nisije Bwana nikatembea na watu kulingana na kihali ya mwili, bali katika roho. Open my eyes and give me the spirit of discernment to keep off from those that are with a contrary spirit. Oh my Father, nisaidie katika roho yangu, roho yangu ikataane na roho ambazo sio za kiungu, roho yangu ikataane na roho ambazo sio za kiungu. In the mighty name of Jesus. Father, I give you praise. Father, I give you glory. In Jesus' precious name we pray and believe. Amen. Let's close with this scripture, 2 Corinthians chapter 5, verse 16. Please meditate on these things before we meet on Sunday. I'll be going deeper into these teachings. 2 Corinthians 5, verse 16. Therefore, from now on, we regard no one according to the flesh. From now, just that portion, just meditate about it. Just think about it. From now on, we regard no one according to the flesh. Kutoka sasa hivi, tusijuane kwa hali ya mwili. Amen. Sababu kuna watu wanajuana, wanajua wengine kwa hali ya mwili. Wanawachukia kwa sababu ya yale mambo wanapitia. Wanawachukia kwa sababu waliambiwa na wengine ya kwamba huyu mtu ni mbaya. Kuna watu unaweza kuta wamekuchukia, unashindwa huyu tulifanyana nini, na hakuna, ni mtu mwingine aliwaambia ya kwamba huyu si mzuri. Flesh. From now on, I pray that from now on this church, we shall not regard people according to the flesh. Hatutapima watu according to the flesh. That is my prayer. May we see the spirit that is operating in people. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoangalia mtu umuone kulingana na roho anayefanya kazi ndani yake. Not according to the flesh. Si kwa sababu hayuko kazi yako, si kwa sababu hana kazi kama wewe, si kwa sababu hakai kwa nyumba kama wewe. Elisha ni kujengewa, alijengewa ya kusaidiwa, ya kukaa huko juu, lakini huyo ndiye alikuwa nabii. Yohana ni nzige, alikuwa anakula, lakini ndiye mtangulizi wa Yesu. I pray that we shall not regard each other according to the flesh. Hatutapimana kulingana na nyumba ambazo tunakaa. Amen. Hatutaangaliana kulingana na style ya nguo ambayo tunavaa. I pray that God will help us to know each other according to the Spirit. I don't want to know you according to the flesh. I want to know you according to the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. When I realize a spirit of God is working in you, I will walk with you. Because others may hate you because of the flesh. Lakini mimi mchungaji wako nikiona kuna roho wa Mungu hapa, nitatembea na wewe. Tukipigwa mawe tutapigwa na wewe, lakini naona kuna kitu ndani ya huyu mtu. I will walk with you. I refuse to regard you according to the flesh. I refuse to regard you according to the flesh. I want to see the spirit that is operating in you. May God bless you. Sorry, our time is up and far much spent.
Sorry for being late, but I felt we need to hear these things. Si tutoe sadaka tuende nyumbani katika jina la Yesu. Quickly please, if you are picking up your offering,